Watu wote walimcheka.
Wow, ni wakati mwingine tena mzuri, ninakukaribisha rafiki yangu mtoto katika kipindi chetu kizuri cha lesoni juma hili. Ninaitwa Ancodash kukuletea simulizi nzuri ya somo letu la pili. Lakini ukweli tujikumbushe kidogo somo la kwanza. Somo la kwanza lilikuwa linasema habari za uumbaji. Mungu aliumba ulimwengu wangu. Lilikuwa somo zuri sana, si ndio? Tuliona wadudu, wanyama, miti, maua, ndege, vyote vimeumbwa na Mungu. Na siku ile ya saba, siku ya Sabato, Mungu alipumzika akastarehe, na sisi tunapaswa kupumzika siku ya Sabato. Nikukaribisha tena katika kipindi chetu hiki katika somo la pili. Somo la pili linasema Safina Kubwa ya Nuhu. Hebu tuende kwa vitendo, rafiki yangu. Uko tayari? Okay, twende. Kutanisha mikono yako. Chezesha kama vile meli inapokuwa baharini au ziwani. Ndiyo, sema safina kubwa ya Nuhu. Hebu rudia tena. Safina kubwa ya Nuhu. Ndilo somo letu hili la pili, fungu letu la kukariri. Unaweza ukalikariri pia kwa vitendo. Linasema, fadhili za Bwana nitaziimba milele. Kitabu kile cha Zaburi 89 mstari wa kwanza. Hebu tuende kwa vitendo pia ili tuweze kukariri fungu letu hili la kukariri. Fadhili, rudia tena. Fadhili za Bwana, rudia tena. Za Bwana nitaziimba milele. Wow, Zaburi 89 mstari ule wa kwanza. Ndugu mzazi pamoja na mwalimu au mlezi, yako mambo ya kuzingatia katika somo letu mpaka kufikia mwisho wa mwezi huu wa pili. Hakikisha tu jambo hili mtoto wako analielewa. Jambo la kwanza, kujua kuwa Mungu anajali vitu na viumbe alivyoviumba. Mungu anathamini sana, anavijali vitu vyote alivyoviumba katika somo lile la kwanza. Ndiyo, lakini jambo la pili, kujisikia kumshukuru Mungu. Sema asante Mungu, msaidie mtoto wako kusema asante Mungu kwa ulinzi wako, inatosha sana. Mungu anatulinda wakati wote katika mazingira yote. Hayo ni mambo ya msingi mpaka kufika mwisho wa mwezi wa pili mtoto wako aweze kuelewa. Bila shaka uko tayari kwa kisa chetu cha Biblia, kisa kizuri siku hii ya leo. Basi nikualike, funga macho tupate kuomba. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya somo hili la pekee. Tunaomba utusaidie tuweze kulielewa na sisi tukawe watiifu wa kutii sauti yako na maagizo yako, kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Wow, wow, wow. Leo niko na vazi la kazi. Kuna watoto watakuwa wanajiuliza, leo kulikoni? Na huu ni msumeno. Basi ukifungua katika lesoni yako utaona kisa kizuri pamoja na picha ya Jose. Jose akiwa katika beseni. Najua na wewe una sehemu yako ya kuogea, lile beseni lako la kuogea, unapenda kuchezea maji, unafurahia sana. Lakini ninapotazama kisa hicho kinatukumbusha mbali katika Biblia, zamani sana za kale. Palikuwa na mtu mmoja anaitwa Nuhu. Hebu sema Nuhu. Wow, Nuhu. Nuhu alikuwa ni rafiki wa Mungu. Watoto wangapi ni marafiki wa Mungu? Wow, wow, good. Ndiyo, Nuhu alikuwa rafiki wa Mungu, na siku zote marafiki huwa wanapeana habari njema kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Mungu anamwambia Nuhu, unapaswa utengeneze safina. Kwa nini? Kwa sababu Kuna mvua kubwa inakuja, itanyesha, maji yatakuwa mengi mengi, yatajaza milima, miti yote itazama. Naposema maji mengi, watu wa Dar es Salaam mnaweza kuwa mnafahamu, hata kule Kenya pia siku za hivi karibuni kumekuwa na mafuriko. Poleni, poleni sana, tunawaombea pia. Lakini haya kipindi cha Nuhu si kama haya ambayo sasa yanatukuta. Nuhu alikuwa mtii, akamwambia sawa, na Mungu akamwambia sikiliza, wewe na familia yako mtakuwa salama ndani ya safina. Nuhu akakubali. Ndipo alipoanza kazi ya ujenzi wa ile safina. Na unajua kilichotumika ilikuwa ni nini? Zilikuwa mbao. Ulikuwa ni ubao, ndiyo. Na huu ubao umetoka kwenye mti, si ndio? Mti ambao Mungu alifanya miti mikubwa. Ilikuwa siku ya ngapi? Siku ya tatu, kama unakumbuka vizuri. Ndiyo, hivyo Nuhu alikuwa na msumeno wake. Msumeno. Mzazi, unaweza kumwandalia vifaa vya ujenzi mtoto huyo. Akawa anaviona pia. Hivyo alitumia msumeno, akawa anakata, akawa anakata, akawa anakata, akakata mbao, akakata mbao nyingi. Mbao hizi zilitumika kwa ajili ya kutengenezea safina. Ndipo watu wakawa wanamsaidia pamoja na wale watoto wake pale nyumbani. Wakawa mwingine analeta mbao, mwingine analeta misumari, wakiwa na nyundo, wanafanya kazi, wanafanya kazi. Ilikuwa asubuhi, mchana na jioni. Nao walihisi njaa. Mke wa Nuhu alienda kuandaa chakula kizuri kwa ajili ya wafanyakazi wote waliokuwa wanafanya ile kazi pale, na walikula wakashiba, wakaendelea na kazi. Wow! Hatimaye baada ya siku nyingi kidogo, safina ikakamilika. Hebu tazama katika kielelezo hiki, safina sinapendeze, safina tayari imekwisha kukamilika. Unajua mara baada ya hapo nini kilifata? Tujikumbushe somo letu la pili. Somo linasema safina. Hebu rudia nayo kwa vitendo. Safina Kubwa ya Nuhu. Rudia tena kwa vitendo. Safina. Hey, chezesha mikono yako hiyo, chezesha mikono. Kubwa ya Nuhu. Fungu letu lile la kukariri linatoka kwenye Biblia, kitabu cha Zaburi 89 mstari wa kwanza. Nalo linasema, twende kwa pamoja. Fadhiri za BWANA nitaziimba milele. Ndiyo, fadhili za BWANA tunapaswa kuziimba milele zote. Unaweza ukaendelea kufanya kwa vitendo fungu letu la kukariri pamoja na kichwa cha somo, na Mungu atakusaidia kuweza kulielewa na kulikariri. Haya, safina ilipokamilika sasa, watu wakawa wanashangaa, wanamtazama, wanatazama, hawajui. Wakati huo watu walikuwa wakimshangaa sana Nuhu. Ndipo Mungu alipoamuru wanyama watoke porini, watoke kule msituni, wanyama wakawa wanakuja, wanakuja, wanakuja. Oh, tazama tembo huyo. Tazama, tazama tembo alikuwa anaingia. Tazama punda milia. Hata sungura pia waliingia, simba wakubwa hao. Usisahau hata vile vipanya. Vipanya na vyenyewe viliingia. Waliingia wanyama wote na wadudu na wenyewe wakaingia. Kisha tukaona ndege wawili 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 walikuwa wanaingia, wanaingia ndege wanaruka. Kulikuwa na kuku, bata, ndege gani mwingine? Kunguru, ndio. Hata njiwa pia aliweza kuingia ndani ya safina. Hatimaye walipomaliza kuingia wale ndege na wanyama wote ambao Mungu aliagiza, Nuhu akaingiza ndani familia yake. Familia ya Nuhu ikaingia ndani. Ndipo Mungu alipofunga mlango, akaukaza, akaukaza, akaukaza. Ni kusihi mzazi, unaweza kumsaidia mtoto wako kwenda katika mlango, aufunge mlango na kuukaza.
Sasa wanyama na ndege na wadudu na familia ya Nuhu iko ndani. Mungu akatuma malaika zake. Ukitazama katika lesoni yako utaona picha ya malaika na usisahau malaika ndio waliokuwa wanaongoza wale wanyama kuingia ndani ya safina bila shida, bila vurugu yoyote ile, wakaingia kwa utaratibu mzuri. Malaika walilinda ile safina. Unajua nini kilifata baada ya kuwa ule mlango umefungwa na Mungu na kuukaza? Usikose sehemu ya pili ya somo letu hili zuri, Safina Kubwa ya Nuhu. Watoto wangapi wananiahidi kwamba hawatakosa sehemu ya pili? Wow. Mungu na akubariki sana. Ninaitwa ancodash kukuletea simulizi nzuri ya somo letu hili la pili. Naomba Mungu akusaidie mtoto rafiki yangu kwa ajili ya afya njema na usikose somo linalofuata. Mungu akubariki. Ikiwa unahitaji kazi ya mikono, tafadhali sana wasiliana na ancodash kwa namba zinazopita katika kiambaza chako 0764008091. Nitakutumia kazi ya mikono ya nawe utaweza kuifanya, kisha mtoto wako atakuwa anaendelea kuzipitia siku kwa siku, siku kwa siku. Wow, mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Nuhu alijenga safina, watu wote walimcheka. Alihubiri sana kuingia safina, walikataa. Mvua